Jifunza habari ya Mwamini Mwombaji. Maombi ni kitu nyeti, nikitumia lugha utanielewa, cha muhimu, kwamba hatuwezi kwenda bila maombi. Ukristo haupo kama maombi hayapo. Kinacholeta uhai wa Ukristo ni madhabahu ya maombi. Moja ya kitu kinachomfunua Mungu kama Baba kwenye maisha yetu ni kuomba. Kwa sababu katika kuomba ndipo kunajengeka uhusiano wa ndani kwa ndani na Baba. Mungu anawaambia watu wake, njooni tusemezane. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Kule duniani, hiki kitu tunachosema maombi, kule duniani hawajapewa. Mwenye dhambi akiomba, Mungu anahesabu sala ya mwenye dhambi kama chukizo. Lakini pili, mwenye dhambi akiomba, Mungu anahesabu maombi ya mwenye dhambi kama makelele. Kitu pekee ambacho Mungu anakisikia kwa mwenye dhambi ni toba. Lakini wewe mwana wa Mungu umeinuliwa kusemezana na Baba katika siku zote za maisha yako. Huu ni upendeleo, lakini pia ni viwango vya kutofautishwa na wanadamu. Haya maisha ya maombi ni moja ya kitu kinatutofautisha na viumbe. Tunapoomba ndipo tunapojifunua kwamba sisi ni watiwa mafuta, anointed ones, ni watiwa mafuta. Kwa maana ipi? Watu waliotengwa kwa ajili ya Bwana, kwamba ni watu wa kipekee, watu maalumu wenye ajenda ya mbingu. Tunapoomba tunafunuliwa kama makuhani. Maisha ya maombi yana utambulisho wake. Kuhani ni nani? Kuhani ni yule ambaye anaupeleka moyo wake kwa Baba ili ampe Baba yaliyomo kwenye moyo wake, lakini hataondoka. Kuhani ni huyo mtu ambaye anapokwenda mbele za Baba anayachukua yaliyomo ndani ya moyo wa Baba na kuyaleta kwenye maisha yake na kwenye maisha ya viumbe na kwenye maisha ya mazingira. Unapokuwa mwombaji, wewe unaitwa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake. Mungu anakutana na mtu wake. Watu wengi wanaita hii madhabahu Unaita madhabahu kwa sababu ya shughuli zinazofanyika. Lakini madhabahu ya kwanza ni mwombaji. So unahitaji kujifunua kwenye mtembeo wa neema uliopewa. Ni kwenye madhabahu ya maombi kuna kitu kinapatikana huwezi kukipata popote. Ukisoma maandiko kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, anaongea neno pale. Anasema ingieni, ingieni kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri. Oh. Asemi kwamba muingie tu kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri, lakini anasema kuna mambo ya kuyapata. Anasema unapoingia kwenye kiti cha rehema hautatoka bure, hautatoka mtupu. Anasema ili upate neema na rehema ya kukusaidia wakati wa uhitaji. Kwa uhitaji ukija, wewe tayari ulishaingia kwenye kiti cha rehema ukapata neema na rehema ambao una nguvu ya kukidhi uhitaji wao wowote. Ukipata rehema na neema, oh Lord, unazungumzia ukipata rehema na neema, unazungumzia umepata usaidizi wa kiungu au umepata uwezesho wa kiungu. Oh. Ili upate rehema na neema, au umempata, maana neema, ukisikia neno neema, neema maana yake ni Kristo. Kwa unapoingia kwenye kiti cha rehema, kwenye madhabahu ya maombi, kuna mtu mmoja anaitwa Paulo. Ukisoma Wakorintho wa pili 12, hiyo chapter unatakiwa uisome mara nyingi sana. Anasema nikaingia kwenye mbingu ya tatu. Kuna mbingu ya tatu. Sasa ukijihesabia, mimi hata mbingu ya kwanza nimewahi kuingia. Yeye aliingia mbingu ya tatu. Oh. Akasema nikaingia kwenye mbingu ya tatu. Alafu anajiambia nilikuwa katika mwili sijui, nilikuwa katika roho sijui. Akasema nikayasikia maneno ambayo siwezi kuyaunganisha, siwezi kuyaunganisha. Alipopita kwenye mwiba akaenda kwenye maombi, mbingu zikamwambia neema yangu inakutosha. Bwana asifiwe. Kumbe kwenye madhabahu ya maombi watu wanafikiria naenda kupata pesa, naenda kupata mke, naenda kupata watoto, naenda kupata biashara, naenda kupata nyumba, naenda kupata mtaji, naenda kupata rafiki, naenda kupata. Unafikiria vitu hivi vidogo vidogo, lakini nataka nikwambie kwenye madhabahu ya maombi kuna zaidi ya vinavyoonekana. Inaitwa rehema na neema. Uhitaji ukitokea, hizo rehema na neema tayari unazo, zenyewe zinashambulia uhitaji na kuumaliza. Kwa wakati wa uhitaji hautasumbuka, kwa sababu rehema na neema vinakaa ndani yako. Sasa kuna kujifunza mambo yanayosababisha maombi yangu yasijibiwe.
Cha kwanza, ignorance, kukosa maarifa, lack of knowledge. Yeah. Namba 2, hukumu na hatia. Hukumu na hatia. Namba 3, hofu. Haya nayazungumza ni mambo ambayo yanafanya maombi yako yasi. Namba 4, roho ya dini. Namba 5, sanamu za kiroho. Namba 6, mahusiano mabaya ya kifamilia. Namba 7, kuto kusamehe. Namba 8, uchungu. Namba 9, roho ya uasi. Namba 10, mtazamo mbaya. Kabla sijasema, nataka moja kwa moja uweze kuelewa nini maana ya maombi. Watu wengi wamefikiri kwamba maombi yana mahusiano na shida. Kwa hiyo katika kutafasiri watu wameona maombi ni kituo cha kupeleka shida zangu kwa Mungu. Mifumo ya shida, shida huwa inakuja kisha inaenda. Hatujaitwa kukaa kwenye madhabahu ya shida. Shida huwa zinakuja, na kila shida unayoiona inakuja kuna makusudi yake. Hamna shida inayokuja bila kusudi. Kuna shida nyingine lazima zitokee ili mtu ainuke. Oh. Kuna shida zikija akili inaingia. Kuna shida ikija lazima utoke hapo uende hatua nyingine. Kuna shida ikija inakusukuma kumtafuta Mungu zaidi. Kwa maana ipi? Utatafuta neno, utakuwa serious. Kuna shida zinakuja kwa sababu ya ujinga. Zipo. Kwa kila shida unayoiona lazima uichambue, kwa nini shida ipo. Lakini hatuishi shida. Bwana asifiwe. Hatuishi shida, tunamuishi Kristo. Kwa tunapozungumzia maombi, maombi ni maisha ya mawasiliano ya moyo kwa moyo na Baba Mungu. Ukumbuke tunapowasiliana, focus yetu sio shida. Focus yetu ni kujenga mahusiano. Lakini maombi ni hali ya mwingiliano, mwingiliano usio na mikomo, usio na ukomo. Tunasema intimacy, intimacy with God. Wale waliooa na kuolewa wanaweza wakaelewa vizuri. Ni mwingiliano wa kimapenzi usio na ukomo, unaitwa intimacy. Sasa unapoona maombi, kwa sababu sio kituo cha kupeleka shida, maombi ni package, ni package ambayo inahusisha vifuatavyo. Nifate kwa makini sana. Cha kwanza kinachohusika kwenye maombi, namba 1 ni shukurani. Namba 2 ni sifa, very important. Namba 3 Ni kuabudu. Kuabudu, worship, ibada, kuabudu. Namba 4 ni kukiri na kutamka. Kukiri na kutamka, kwenye mabano unaandika kuumba. Kukiri na kutamka. Namba 5, kuombea wengine. Kukaa mahali pa kuwainua wengine kwenye madhabahu ya maombi. Namba 6 ni kuharibu nguvu za mwovu zote. Kwenye maombi tunapambana falme na mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ya saba ni kuomba katika roho. Kuomba katika roho. Ukitaka kuelewa zaidi lazima uweke kunena kwa lugha. Na ya mwisho ni kupeleka haja. Kupeleka haja, yani mahitaji. Kumwambia Mungu my needs, not my wants, my needs. Sasa turudi mambo yanayofanya maombi yasijibiwe. Tuanze ya kwanza ambayo nataka niongelee leo ni hukumu na hatia. Hukumu na hatia. Tutasoma maandiko sasa. Fungua Warumi 8 mstari wa kwanza. Tunapoingia kwenye madhabahu ya maombi, kuna kitu kinaitwa ingieni kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri. Kwa maana ipi? Ndani yako kuwe na uhuru, kuwe na wepesi. Jihesabu una haki, umekubalika. Mungu ni baba yako, tena anakusikia, tena anajibu maombi. Ni yeye amekwambia hata sasa hujaomba, omba ili furaha yako iwe kamili. Anakwambia ombeni nanyi mtapewa. Oh, bisheni mtafunguliwa. Oh, tafuteni nanyi mtaona. Anasema ni yupi? Ni yupi kwenu ambaye baba yake akimuomba, amini mwana wake, ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Au akimuomba samaki atampa nge? Ni yupi? Anasema hata walio waovu hujua kuwapa mema hawa waombao, si zaidi sana mimi baba yenu wa mbinguni? Sio zaidi sana mimi baba yenu wa mbinguni? Sio zaidi sana mimi baba yenu wa mbinguni? Nitawapa mema hawa waniombao. Na mahali pengine anasema si zaidi sana mimi baba yenu wa mbinguni, nitawapa Roho Mtakatifu. Sio kitu. Yaani unaenda kwenye maombi unapewa Roho Mtakatifu. God. Unapewa ukamilifu wa Mungu ulivyo na alivyo na alivyo navyo Roho Mtakatifu. Kwa kuna kitu kinaitwa hukumu. Hukumu inakwambia haustahili. We nani? Haustahili kumwendea Mungu, we haustahili. Hauna hiki, hauna hiki, haufai. Hata kumwinulia Mungu mikono yako haufai. Hata kumuita haifai. Hata kumtaka haifai. Lakini Bible inaniambia hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Zinatoka wapi? Kwa sababu hata ungejihukumu vipi, hukumu hazina majibu. Bible inasema hakuna hukumu ya adhabu, kwa sababu wewe umo ndani ya Kristo. Biblia ni lugha na kanuni. Walio ndani ya Kristo. Unajua kitu kikiwa ndani, umo ndani, unaishi ndani. Yaani wewe ndio haya maji, unaishi ndani ya Kristo. Maisha haya sio maisha yako tena. Umetawaliwa, umemezwa. Ukifika level hii hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Sasa hukumu zinatoka wapi? Kuna watu wanajihukumu. Sema mimi hata kanisani nikae mlangoni kule, niwe wa mwisho kukaa mbele hapo, si stahili, ni mtu nisiyefaa kitu, mimi ni makorokoro, mimi ni mkia, mimi ni kama kaburi, mimi ni kitu kibaya duniani, nanuka, sistahili, sifai. Hayo yote unayatoa wapi? Unajihukumu, mimi hamna jambo naweza, kila kitu kwangu kinakufa tu. Sawa, kilikufa, lakini usijihukumu, kwa sababu kama kilikufa usijiweke kwamba hayo ndio maisha yako, kwa sababu unapoingia kwenye maombi lazima uwe na imani. Usikae kwenye historia ya kujifanya wewe kilichotokea ndio maisha yako. Maisha yako ni kile Mungu amesema, sio kilichotokea. Leo nakutoa kwenye boksi la hukumu ulizojihukumu mwenyewe kwa jina la Yesu. Kuna kitu lazima ukielewe. Kuna kitu kinaitwa mshtaki. Huyu mshtaki yupo kimkakati. Yeye kazi yake ni kutafuta makosa yako na kuyaonyesha makosa yako na kuyapa nguvu makosa yako na kuyatanguliza mbele makosa yako kabla ya wewe. Na anakuonyesha ufai kwa sababu ya hili, ufai, Mungu hata kusikia, ufai, hautafaa kusogea hata madhabahuni, Mungu hata kusikia. Lakini hizi ni kazi ya mshtaki. Kuna mtu anaitwa refa. Wangapi wanajua kazi ya refa? Kuna kazi ya kocha, lakini kuna kazi ya refa. Huyu yeye anakuwaga na kadi. Kuna kadi nyekundu na kadi ya aina gani? Ya njano. Lakini hutapewa kadi yoyote unless una makosa. Kwa hiyo yeye na kadi zake kutwa kuangalia kosa, kuangalia kosa, kuangalia kosa, kutafuta kosa. Akilipata tu unayo kadi. Mifumo ya ulimwengu imetujengea kukaa kwenye hukumu zetu. Umekaa unajiona haufai, haustahili, hauwezi, hauna kitu, wewe ni wa nyuma, wewe ni mkia, wewe ni mbaya, wewe ni kila kitu, huolewi, haufai, wewe ni maskini tu, lazima ufe, lazima ufe na ugonjwa, yani wewe ni mtu mbaya wa kukataliwa, hauna lolote. Sio ajenda ya mbingu juu yako. Ukiwa na hiyo hali ndipo umekwama kimaombi.
Kwa sababu sio mtu anakukataa, sio mtu anakuhukumu, hii ni wewe mwenyewe. Hukumu zetu zinaondokaje? Nawezaje kutoka kwenye hizi hukumu ili niwe na access na moyo wa Baba? Nawezaje kutoka? Tutasoma maandiko. Fungua moja na mimi hapo. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Kwa hiyo kukiwa na hali yoyote inayozalisha hukumu, adui asikutese akabeba kidedea kilichotokea ili akuue kwenye hukumu na usiwe na mwingiliano na Baba. Bible inasema tubuni mrejee. Mtu ukisema toba au kutubu, toba maana yake nini? Toba haina maana. Toba sio maneno hewa kusema kuanzia leo mimi sifanyi tena, mimi sitaki tena. Ni nini umeingiza kwenye ufahamu wako kukutoa ulipokuwa unaenda, sasa ukageuka kwa kile ulichokiingiza ukaanza kwenda njia mbadala? Hiyo ndio inaitwa toba. Toba ni mgeuko unaofanyika kwa neno la Mungu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye toba kwa nguvu ya akili yake. Toba ni kitendo cha kiroho. Bila kuhusika kwa neno na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna mtu anayeweza kurejea. Nataka kusema nini? Uhuru wa maombi uko ndani yako katika jina la Yesu. Nasema uhuru wa kuomba uko ndani yako katika jina la Yesu. Nasema ujasiri wa kuingia kwenye kiti cha rehema ili upate neema na rehema za kusaidia wakati wa uhitaji. Tayari ule ujasiri uko ndani yako. Hukumu zako zimefutwa kwa jina la Yesu. Anamwambia, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Hey. Ili maombi yenu yasizuiliwe. Akili ipi? Ina maana huyu baba alipokuwa anaoa alikuwa hana akili. Akili ipi ambayo unapoitumia hautakaa kwenye hukumu zitakazo kuzuia kuingia madhabahu ya maombi? Nataka nikwambie mwana wa Mungu, cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Hukumu zako hazitakumeza kwa sababu tayari shauri la neno la Mungu kwa Roho Mtakatifu liko tayari kuondoa hukumu zako zote. Nikisema hukumu, mtu tu kujiambia mimi siwezi, sio neno la Mungu. Wafilipi 4:13 inasema ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote kwa kuwa yuko Bwana anayenitia nguvu. Kwa hukumu za kutokuweza sio fungu lako, kwa sababu wewe unayaweza. Ya milimani unayaweza, ya mabondeni unayaweza, kwenye tambarare unayaweza, ya wasomi unayaweza, ya wenye elimu unayaweza, ya wenye hela unaweza. Oh Jehova, ya wafalme unaweza. Hakuna, my God, hakuna kitu huwezi. Unapoenda kwenye maombi, kuna mahali unaanza kukiri, unaanza kukiri. Vile unavyokiri unaumba, na utakiwa kuongea vitu vidogo vidogo. Haleluya. Utakiwa kukiri vitu ambavyo havina maana. Unatakiwa ukiri vitu ambavyo atakaye kusikia atapigwa na mshangao kwamba unawezaje kukiri haya.
Ni kweli kwenye familia yako hakuna milionea, hakuna mwenye viwanda, hakuna mwenye makampuni, hakuna mwenye taasisi. Oh. Hakuna mtu ambaye ana nguvu, hakuna. Lakini nakwambia wewe utakuwa wa kwanza. Toka kwenye hukumu zako. Unapoingia kwenye maombi kuna mahali pa kukiri na kutamka. Pale unaumba. Maombi sio unyonge. Maombi sio utumwa. Maombi sio mzubao. Maombi ni maisha ya watu majasiri. Toka kwenye hukumu zako leo. Nani amekwambia ni wa mwisho? Nani amekwambia wewe huwezi? Haya ni majira tu unapita, lakini sio kwamba wewe uko hivyo. Wewe ni zaidi ya hivyo. Alichosema Mungu ndicho ulivyo. Hata kama walimu wako hawaoni, wazazi wako hawaoni, majirani hawaoni, wafanyakazi wenzako hawaoni, ndugu zako hawaoni, haizuii. Nataka nikwambie, Daudi alisimama kwa Goliati, akamuonyesha Goliati ni kitu dhaifu. Very important. Akamuonyesha Goliati sio kitu cha kumsumbua akili. Akamuonyesha Goliati sio kitu cha kumnyima usingizi. Alipomwona Goliati hakujihukumu. Leo nakutoa kwenye hukumu za mazingira kwa jina la Yesu, kwenye hukumu za maneno ya watu. Watu wakisema uolewi, madhabahu ya maombi unaanza kwenda, Baba, sasa mimi ndo siolewi. Sio lugha ya Mungu, sio lugha ya Mungu. Mungu analiangalia neno lake kwenye maombi yako apate kulitimiza. Wewe ukisema uolewi, sio neno la Mungu. Mungu anasema hata kuwepo mtu atakayekosa mwenzi wake. God, unahitaji kwenda kwa ujasiri, toka kwenye hukumu zako. Hata kama biashara imekufa, unasema mimi ni milionea, mimi ni tajiri, mimi nayaweza mambo yote, mimi nina nguvu, ninasonga mbele. Maadui hawaogopi hukumu zako, kwa sababu wao ndio wachocheaji wa hukumu. Maadui hawaogopi hukumu zako. Hakuna adui anakimbia hukumu zako, lakini ukigeuka ukarejea, ukajiweka mahali anachosema ndivyo ulivyo, maadui wote wanataharuki, ni nani huyo? Wanamuona mtu mwingine hawamjui. Leo nakutoa kwenye hukumu zako katika jina la Yesu. Madhabahu ya hukumu na ikuachie leo. Waliomhukumu bibi yako ilitosha, wakamhukumu mama yako ikatosha, lakini wewe hauhukumiki kwa jina la Yesu. Nasema hauhukumiki kwa jina la Yesu. Nataka ufute mawazo ya hukumu, nia ya hukumu, maneno ya hukumu, matangazo ya hukumu, alama za hukumu, hukumu ulizojiwekea sizo. Kama unajihukumu, hata ukiomba hamna matokeo. Naongea na watakatifu. Mungu anataka utoe kwenye hukumu zako. Imetosha, imetosha. Unasema mimi nakufa. Unakufa kwa lipi? Oh, nimepimwa nini? Na HIV, HIV positive, HIV positive. Aliyachukua magonjwa yako kwa kupigwa kwake. Yeye aliingia pale, alipigwa viboko 39, akahukumu magonjwa yote. Oh, ili wewe ujulikane kwamba umeitwa kwenye makusudi ya uponyaji. Anasema uponyaji ni chakula cha watoto. Naitwa Jehova Rafa, ndimi Bwana nikuponyaye, hautakufa kwa jina la Yesu. No matter ni ripoti gani imekuja.
Usiingie kwenye maombi waambie Mungu, nakufa, nakufa. Sasa mbingu lazima inyamaze kwa sababu haielewi. Nakufa, nakufa Mungu, nakufa Mungu, mimi nakufa, naona wananizika, nakufa, mali zangu, watoto wangu, nakufa, nakufa. Mbingu inanyamaza. Alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Hakuna mauti inayokuweza. Leo natangaza nikiwa madhabahuni kama mtumishi wa Mungu, hakuna mauti inayokuweza katika jina la Yesu. Wamesema uzai, hao ni wanadamu. Mungu anasema hata wanyama wako wa kufugwa hakuna aliyetasa. Bible inasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. Alikuwa anaongea na wewe, anasema nenda ukazae. Daktari kwambia uzae, neno linasema unazaa, chenye uzito kitasimama. Neno la Mungu lililokuumba, neno la Mungu lililokudesign limesema unazaa na lazima uzae. Ukienda kwenye maombi unamwambia Bwana, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Acha hukumu. Leo nafuta hukumu kwa jina la Yesu. Leo nafuta kila hukumu. Madhabahu za hukumu zimeondolewa kwenye maisha yako. Ukijiangalia kwenye kioo unapiga mahesabu ya miaka, machozi yanakutoka, unasema siolewi tena, siolewi tena. Jirani nakwambia unaanza kuzeeka, jitafutie kama mtoto tu, jitafutie kama mtoto, hata mkwae tu mume wa mtu hapo, mkwae tu akupatie mtoto. Hukumu. Nimewaona wasichana wana miaka 52 wanaolewa. Usiniambie Mungu anafungwa na miaka. Toka kwenye hukumu, toka kwenye kukata tamaa, toka kwenye kujidhuru kwa maneno yasiyo ya Mungu. Majira yako yamefika, majira yako ndio haya. Anza kujiona kama Mungu anavyokuona. Mungu anarejesha hatima, anarejesha makusudi. Mungu anarejesha ujasiri, anarejesha nguvu. Kuna mtu ulikuwa umezimia kabisa, umejiona ni mwisho, ni mwisho. Hata maombi yako mtu akiyasikia sio maombi, unajilaani. Lakini leo natangaza wewe ni mbarikiwa. Hauishi kwa hali yako, hauishi kwa watu wanavyosema, hauishi kwa yaliyotokea, lakini kila alilosema Bwana ndio maombi yako. Kila Bwana alilolisema juu yako ndio maombi yako kuanzia leo. Toka kwenye hukumu zote. Ndio wewe ni baba, hauna kazi, hauna mahali, kila kitu kimeporomoka, lakini haupaswi kujiona wewe sio baba kwa sababu hiki hakipo na hiki hakipo na hiki hakipo. Oh God. Bible inasema hawa mngojeao Bwana. Anasema vijana watapiga mbio, watachoka na kuzimia, lakini hawa mngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama kwa tai kwenda juu. Sishikwe na mazingira. Oh Jehova, usijihukumu kwa hali yoyote inayoendelea kwenye maisha yako. Nataka uchomoke. Shauri la Bwana alitazuiliwa kwa hali unayoipitia.
Bible inasema ujapopita kwenye maji mengi, ujapopita kwenye moto, ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, unapita haukai. Sijitambulishe, sijihukumu, sijilaani, usiongee maneno. Kila kitu kinaanzia rohoni. Unaweza ukawa unapita vyovyote, lakini rohoni tamka kilicho kwenye moyo wa Mungu. Hii madhabahu ya maombi inalipa. Neno la madhabahu ya maombi halipotei, halitarudi bure. Hakikisha unaongea kilichomo ndani ya moyo wa Mungu, kuyashinda mazingira yako, kuishinda aibu, kushinda dharau, kushinda utumwa, kushinda mauti. Ongea kilichomo ndani ya moyo wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Ninatawala, ninamiliki, nayaweza mambo yote. Mambo ya wanadamu, mambo ya malaika, mambo ya mbingu, mambo ya wataalamu, mambo ya wenye fedha, ninayaweza mambo yote. Upako wa kuweza, upako wa kuweza uko juu yangu, na hayo ndiyo maombi yangu kwa jina la Yesu. Ewe mazingira, ewe historia, ewe maneno ya watu, leo nakukataa. Nakataa hukumu zote za maneno ya watu, hukumu za mazingira, hukumu za historia, kwa jina la Yesu. Nakataa hukumu ya maneno ya madaktari, watu wanaonijua, watu wanaonizoea, watu walionilea, kwa jina la Yesu. Kila hukumu ninaiua leo. Hukumu zote nilizojitangazia mwenyewe leo naziondoa. Hukumu zote nilizoziinua juu ya watoto wangu leo naziondoa. Hukumu zote nilizoziinua juu ya mwenzi wangu leo naziondoa. Hukumu zote nilizoziinua juu ya afya yangu leo naziondoa. Hukumu zote nilizoziinua juu ya uzazi wangu leo naziondoa. Hebu ondoa hukumu mwenyewe. Iharibu hukumu ya mauti juu yako. Kuna mtu uko hapo unajisikia kufa, unajisikia kufa. Ondoa hukumu ya mauti. Unasikia kuzika, unasikia kuzika. Ondoa hukumu ya mauti juu yako. Ondoa hukumu ya mauti juu yako. Nabii Isaya akamwambia Hezekia, hakika kufa unakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Alipogeukia